Zaburi ya 51, ile sala ya Daudi, watu wengi waga waelewi pale. Mimi mwenyewe kuna kipindi nilikuwaga sielewi, lakini siku moja nilivyosoma Biblia vizuri, nikaangalia na tafsiri tofauti tofauti, nikagundua, nilifurahi sana nilipogundua hiyo siri. Hii Zaburi ya 51 mstari wa 5, Daudi anasema hivi: tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Sasa wengi walikuwa wanafikiri kwamba huu mstari labda Daudi alizaliwa kwa uzinzi, au mamake wakati anachukua mimba ya Daudi kuna kitu alikosea.
Amen.
Lakini Daudi alichokuwa, dhambi anayoelezea hapa Daudi ni ile dhambi ya asili. Sema asili.
Asili.
Anasema mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Daudi alichokuwa anamwambia Mungu ni kwamba nimezaliwa nina asili ya dhambi.
Amen.
Ndio maana Paulo kwenye Warumi sura ya 7, Paulo akasema hivi. Ngoja nikuonyeshe kitu pale. Hey, my God. Hey. Ha! Zaburi Warumi 7. Warumi 7, some ile mstari wa 19 na wa 20. Tumefika? Warumi 7:19 na 20 anasema hivi: kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
Amen.
Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Turudi mstari wa 18 kuonyesha kitu. Kwa hiyo tuanze wa 17. Anasema hivi: basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, sema mwili wangu, halikai neno jema.
Mwili wangu,
Kwa maana kutaka nataka, bali kutenda lilo jema sipati.
Yes.
Hapa Paulo anaongelea dhambi ya asili. Sema tena asili.
Asili.
Yaani huo mwili wako hapo ulipo una asili ya dhambi.
Amen.
Mwili aliyokuwa nao Adam pale bustani ya Eden ulikuwa hauna asili ya dhambi.
Yes.
Ila baada tu ya Adam kumuasi Mungu, akala ule mti, akala lile tunda, tayari Biblia inasema dhambi ikaingia ulimwenguni. Pale pale Adam mwili wake ukawa mwili wa dhambi, roho yake ikafa. Mungu alimwambia siku kila matunda ya huo mti utakufa.
Yes.
Lakini huoni pale pale Adam akifa instantly, ila roho yake ilikufa instantly. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen. Amen.
Ndio maana ghafla wakajishangaa wako uchi.
Yes.
Utukufu wa Mungu uliondoka.
Amen.
Pale roho ya Adamu ilikufa. Kuna aina tatu ya kifo.
Amen. Yes.
Kifo cha kwanza ni kutengwa na Mungu.
Amen.
Aina ya pili ya kifo ni kutoka kwenye mwili, yaani pale mtu roho yake inapotoka kwenye mwili tunasema amekufa.
Yes.
Aina ya tatu ya kifo ni jehanamu ya moto.
Amen.
Wale watakaotupa kwenye ile shimo, kwenye lile tanuru la moto, hiyo inaitwa mauti ya milele. Hiyo ndio mauti ya tatu.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Yes.
Kwa hiyo mtu yoyote ile ambaye sasa hivi anatembea lakini hana Mungu, huyo roho yake imekufa.
Amen. Amen.
Japokuwa yuko hai lakini ameshakufa.
Yes.
Akija kufa tena ile ya kutoka kwenye mwili, amekufa mara ya pili.
Amen.
Akienda tena akatupa kwenye jehanamu mara hizi,
Mara tatu.
kazi ipo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Adam mwili wake tayari, mwili wake ukapata asili ya dhambi. Kwa hiyo kila mtoto aliyeanza kumzaa, ndio maana unashangaa Kaini anakuja kumuua Abeli.
Amen.
Kwa nini? Alizaliwa na asili ya dhambi, yani mwili.
Amen.
Paulo anasema ndani ya mwili wangu. Huyu Paulo anayeongea hapa ameshaokoka.
Yes.
Watu wanafikiri hii Warumi 7 Paulo aliandika akiwa hajaokoka.
Mm.
Kama angekuwa hajaokoka anashindana na nini? Sababu mtu ambaye hajaokoka akitenda dhambi wala hamna anachoshindana nacho.
Mm.
Ila aliyeokoka ndiye kuna kitu hataki kukitenda.
Yes.
Ila anajikuta mpaka imefika jioni amesha
tenda.
Yaani umejikaza, yani umesema Sirudi tena. Baada ya maombi ya ile toba ya Jumapili, haleluya. Ikifika tu Jumanne. Afu mwingine hata sio dhambi kubwa. Haleluya.
Amen.
Ni dhambi tu ya kula. Kabla anasema yani mimi wiki lazima nifunge, yani lazima nifunge. Ikifika Jumanne, najua hivi nimeshakula. Haleluya. Sasa mbona waga naangukaga pale pale?
Amen.
Huo ni mwili. Huo ni nini?
Yes. Huo ni mwili.
Mwili.
Amen.
Ndio maana tunavyookoka tunaokoka roho.
Yes.
Hii miili yetu hii.
Mm.
Ndio maana usije ukajidanganya tu kwamba mwili wako umeokoka.
Amen.
Paulo alisema ikimbieni nini? Zinaa. Alikuwa na maana yake.
Amen.
Sema mimi kabisa nimeokoka naenda kwa lugha. Dada waniangushe. Unaona kabisa mtu anakuvuta, wewe unaenda tu, mimi naenda bwana. Kwani nikikaa naye chumbani kutakuwa na lolote? Mimi nimeokoka naenda kwa nitakemea. Roho yako ndio inaweza kukemea, ila mwili wewe utakemea baadaye.
Yes.
Wadada, haleluya.
Amen.
Jamani, haya naokuwa naongea hapa mwe mnaandika notes. Haleluya. Hata kama umeolewa.
Amen. Yes.
Unajua shetani waga anatunasa zile point ambazo tumejiamini kupitiliza.
Amen.
Mimi kabisa nimeolewa, sasa hivi nianguke kwenye uzinzi naangukaje?
Mm.
Unaona kaka Samueli anahitaji maombi, ngoja nikamuombee. Unaenda mwenyewe kwa Samueli. Aha. Kumbe Samueli ashasema kale kadada kainjilisti na kapataje? Yule nimwambia aje aniombee.
Amen.
Mwinjilisti Salome, nahitaji maombi. Yaani naumwa vibaya mno. Ndio maana hujaniona kwenye praise, hujaniona Ijumaa kwenye mkesha. Wewe njoo uniombee. Basi ngoja nije na mama mchungaji. Mama mchungaji usije naye na mambo mengi. Wewe njoo tu mwenyewe. Yaani inahitaji mwinjilisti. Mama mchungaji kwanza maombi yake ni ya taratibu. Basi mimi ngoja niende kwa Samueli. Hapo ukiwa njiani kabisa unakuwa kabisa unashuhudiwa. Wewe utatoka salama. Wanasema mimi nitakemea. Ukishafika pale, yaani pale ukishamaliza ndo unasema hivi, niko wapi? Uko wapi? Mwili. Yesu alisema roho hii radhi, lakini mwili ni nini?
Dhaifu.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Wapendwa wengi waga tunajisahau kwamba tuna miili. Mwili hata kama umetoka kufunga tatu kavu, ila kama bado una mwili, ujue bado una nini? Bado una nini? Tunasema yani kabisa kwa upako nilionao. Kwenye grupu huko, kwenye yale magrupu ya sekondari kanatumwa ka clip. Watu wanasema jamani hiyo clip msiifungue. Mtu anasema bana mimi na upako, ngoja nikakaangalie kanahusu nini. Ukishamaliza ukaangalia, kwa sababu na wewe una mwili, utajikuta umeingia YouTube kuzitafuta. Hivi kumbe mmeelewa eti? Nawashukuru sana. Haleluya. Sema wasipoelewa hapo nitatumia lugha gani sasa? Asanteni kwa kuelewa. Haleluya. Unaenda kuzitafuta, alafu baadaye unajiuliza hivi nimeingiaje huku? Una mwili.
Amen.
Ndio maana waga nawasisitiza tena na tena, mtu aliyekaa kwenye wokovu muda mrefu we mheshimu,
Amina.
kwa sababu kuna mengi ameyapitia. Hata kama alianguka, lakini ameshajikunguta kunguta. Mtu mmoja aseme amen.
Yes. Amen.
Kwa hiyo niwaambieni, hii miili yetu tangu ile siku ya Adamu tayari tuna asili ya dhambi kwenye hii miili, na ukombozi wa mwili wako utatokea siku Yesu akirudi.
Amen. Yes. Amen.
Tunapookoka tunakombolewa kwanza roho, sawa?
Yes. Amen.
Baada ya hapo tunakombolewa ufahamu.
Amina.
Biblia inasema tufanye upya nia zetu.
Yes.
Lile neno nia, Warumi 12 mstari wa 2 ni namna ya kufikiri.
Kwa sababu kabla hujaokoka kuna vitu ulikuwa unaviwaza.
Yes.
Ukipata shida unajitamkia huu mwaka mimi nitakufa.
Amen.
Unaona? Kuna dhambi zingine ulizitenda bado ziko kwenye kumbukumbu.
Yes.
Kwa hapa nikianza kuambia Mungu amekusamehe, akili yako bado inakumbuka. Sasa inabidi neno likufanye upya namna yako ya kufikiri. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Yes. Amen.
Na hiyo waga ni vita ya pili baada ya kuokoka.
Amen.
Biblia inasema silaha za vita vyetu si za mwili, bali tunaangusha ngome.
Yes.
Alafu anasema tukiangusha mawazo. Watu wa Mungu, hamna vita mbaya kama kupigana na vita ya wewe kwa wewe kwenye mawazo yako.
Yes. Amen.
Kuna wazo linakwambia utakufa.
Yes.
Kuna wazo linakwambia ukisafiri, yani ukipanda lile basi. Hivi umewahi kupanda lile basi ambalo uliangalia ITV ukaona ndio hilo hilo watu walipata ajali? Haleluya. Alafu kwenu wanakupigia simu, tumeshaukatia tiketi, yani ya jamani, tumehangaika lakini tumeukatia namba 2. Yaani unakaa pale pembeni ya dereva. Basi gani? BM. Ah, yeah. Jamani mngekata nani? Ah, anasema BM ndio basi zuri. Mungu wangu, nitafika kweli? Unajua BM ndio imeua watu juzi, na kesho mimi ndo niende na hiyo. Yanaanza kuja nini? Mawazo.
Mawazo. Amen.
Kwa hiyo mtu anaingia kwenye maombi, lakini pale unachotakiwa kushughulika nacho sio maombi, ni mawazo.
Yes. Amen.
Ndio maana wapendwa wengi waga hatuelewi. Kuna vitu vingine usiingie kwenye maombi, shughulika na mawazo.
Yes.
Na mawazo ili ushughulike nayo lazima urudi kwenye neno, alafu uanze kujitamkia lile nini?
Amen. Yes. Amen.
Neno.
Amen.
Wapendwa, Mungu huwa anajibu mawazo pia. Waefeso 3:20.
Amen.
Atukuze yaweze kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tufanya nini?
Yes.
Na tuyawazayo.
Tuanzayo. Amen.
Sasa unakuta mtu yeye anawaza ajali, afa anakwenda kumwomba Mungu amlinde afike salama.
Yes.
Mnashangaa afiki. Mnasema lakini mbona dada aliomba?
Yes.
Mbona alifunga?
Yes.
Kweli aliomba na kufunga, lakini mawazo yake yashamuonyesha atakufa.
Amen. Yes.
Mbona yule dada hapati ndoa? Haleluya.
Amen.
Nimeshaombea watu mimi. Unasema bado unakuja unagundua huyu kuna kitu kilishajengwa kwenye fikra zake. Hivi tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen. Yes.
Fuatilia yule mtu ambaye yuko mahusiano ya 4 na matatu yote yaliyopita yalikuwa anafanya nini? Yanavunjika. Yaani huyo mtu hata kama Mungu amesema hiyo ya 4 ndio yenyewe, tayari ana mawazo ya kutosha yanayomuonyesha kwamba mimi kila mahusiano yake anafanya nini?
Yes. Yanavunjika.
Kwa dada mmoja aliniambia yeye kila Disemba, akanambia Prophet nisaidie, mbona mimi kila Disemba aga mahusiano yangu yanavunjika? Nilichoanza kwanza ni kumbadilisha hayo mawazo yaondoke. Yalipoondoka mbona mahusiano yalikaa. Haleluya.
Amen.
Mwaka kesho naye tuna haleluya.
Amen.
Hey!
Amen.
Glory to God.
Amen. Amen.
Mtu asije akakudanganya ukafikiri eti kwamba mawazo hayana umuhimu.
Yes. Yes.
Wewe mawazo yana matter.
Amen.
It matters.
Yes.
It matters.
Matters. Yes.
Kwa hiyo hiyo ni vita ya pili. Ukishaishinda vita kwenye mawazo, automatic unashinda na vita kwenye mwili.
Yes.
Kwa sababu dhambi zote zinaanziaga kwenye nini? Kwenye mawazo.
Mawazo.
Ukishashinda tu hapo kwenye fikra, automatic. Ndio maana ukiona limekuja wazo baya, wewe likemee.
Yes.
Sema toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sijui linakuja wazo kwamba huu mwezi utaishiwa, utalalaje. Toka, toka.
Amen.
Kwa sababu Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Yes. Amen.
Linakuja wazo sijui huu mwaka hautaumaliza, toka, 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 toka.
Amen.
Linakuja wazo sijui mahusiano yako yatavunjika tena, sema toka, kwa sababu Wafilipi 1:6 anasema yeye alianza kazi njema ataikamilisha.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Yes.
Bwana hawezi akaanza jambo likaishia njiani.
Amen. Amen.
Jenga hayo mawazo ndani yako kwamba lazima nifike Kanani yangu, lazima Bwana akamilishe.
Yes. Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Yes.
Yes. Kwa hiyo Yesu damu yake inatukomboa, inaondoa sasa ile asili ya dhambi.
Amen.
Ndio maana Yesu alifanyika dhambi.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alipokuja alikuja hana dhambi.
Yes.
Huyo ndiye alikuwa anaweza kutuokoa kutoka kwenye dhambi.
Amen.
Hatuwezi tukamchukua mtu mwenye dhambi Amuokoe mwenye dhambi mwenzake.
Amen.
Ndio maana wote, soma habari za Musa, kuna mahali alikwama.
Yes.
Ibrahim kuna mahali alikwama.
Amen.
Sijui Daudi kuna mahali alichemka.
Amen.
Tena pakubwa tu. Mungu hakuacha kuwapenda kwa sababu anajua hiyo ni asili ya mwanadamu. Yaani kuna vitu ukikosea Mungu ashangai. Anakuambia rudi tu, tutengeneze.
Yes. Amen.
Haya njoni tusemezane. Unafikiri alisema ya nini yule mstari? Wewe unafikiri alisema ajui? Haya njoni tusemezane. Dhambi zenu japokuwa nyekundu nitazisafisha, kwa sababu najua mna asili hiyo ya kukosea.
Amen.
Ila mkikosea msinikimbie, ila mnikimbilie mimi. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Mungu anataka tumrudie.
Yes.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Yes. Rudi kwa Mungu. Anasema nitazisafisha zitakuwa nyeupe kama sufu.
Yes.
Oh my God. Ukisikia huo ujumbe hata kama umechafuka kiasi gani, unamwambia Baba nimerudi.
Yes.
Ninataka unisafishe kwa sabuni.
Amen.
Ile sabuni ya gwanji. Haleluya. Inayotakatisha omo. Jamani, mkiwa mnaomba toba, wewe mwambie Mungu, Mungu, hii dhambi naona inahitaji omo. Au Mungu uniloweke. Mwambie Mungu, niloweke kwanza. Niloweke siku 3. Alafu nisafishe. Yaani nitoke niko safi. Daudi akamwambia Bwana unioshe kwa hisopo. Haleluya.
Yes.
Naye mwambie Mungu, siku hizi hamna hisopo, kuna foma.
Yes.
Mwambie Mungu mimi nahitaji foma.
Yes.
Au ile nani ile. Ile ya maji. Haleluya. Ile ya dukani ile. Ni Bwana mimi nahitaji kupigwa msasa. Glory to God. Anayebarikiwa aseme amen.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.